Jobe miezi 12 ana timu.
Yupo tu nyumbani.
Yuko nyumbani. Unaenda kumchukua mchezaji Fedi ligi ya Zambia. Ligi ya Zambia hata nafasi 10 kuna ubora haipo. Wana struggle tangia 2017 ligi ya Zambia kuingiza timu watu wa makundi ya waigizi. Si unanielewa? Yaani baada
Waliangalia nafasi za ufungaji, goli 14 na ligi inaisha.
alikuja Fili. Aje Fili hapa Bongo.
Amekuja.
Imekwaje?
Akupata nafasi ya kucheza.
Sio kupata nafasi, alicheza lakini kulingana na quality na ligi ya Bongo ilivyokuwa kubwa, ameondoka. Unaenda kuchukua mchezaji Zambia ligi ambayo hata nafasi ya 10 kwa
Mbona Musonda kaprove kaonesha.
She, sasa Musonda unajua anacheza na nani?
Kwa umezuzwa.
Una Pacome Zouzoua hapo na Dr. Aucho namba kati kati, namba 6 bora barani Afrika. Ndio namba 6 ambaye amepiga pasi nyingi barani Afrika kuliko kiungo wote. Hamna Makoena, hamna nani, Alida Aucho uko pale. Pembeni na Max Nzengeli MVP kutoka Kongo 2021. Pembeni na Stephane Aziz Ki ni mchezaji bora kutoka Ivory Coast. Unaelewa si? Hapa nyuma na MVP Pacome Zouzoua, Zidane wa Afrika yuko hapa kutoka Ivory Coast.
Engineer amesema bado, alimwambia bado mnamdai.
Sikiliza. Sasa hapo alafu na Msonda. Wachezaji wote wanakuzunguka, hata wewe ushindwe kufunga.
Funga.
Ndio quality. Au una Jobe. Una Kibu Denis mechi 18 na goli 1.
Anazidiwa na barua.
Si unanielewa? Hapo katikati una Bakari Sala, si Bakari nani?
Alicheza Ronaldo.
Hapa una nani, una Ngoma. Ana injury mpaka kuna meno. She, hako serious. Unamleta Pao Jobe labda amezungukwa na nani? Pamoja na ubovu wake angezungukwa na watu ambao wenye namba za kutisha ingekuwa bora. Si unanielewa?
Kwambie sasa.
Ndio hivyo nakwambia kuwa maana yake aliyemleta Pao Jobe. Nilisema tokea siku zile. Na aliyemleta na nitamwandikia tu barua.
Aliyemleta
Yes, barua tu mwanasheria mkuu wa serikali tusaidie. Aliyemleta huyu. Sio mhujumu uchumi.
wamchunguze.
Wamchunguze.
Kwa nini Jobe?
Kwa nini Jobe? Hao mastake amesema Mwina Sefu Kaduguda Tandika wapo kibao.
Na watu wakamjia juu.
Kwa nini umlete huyu? Kuna nini percent? Hiyo kuthibitisha maana yake ni nani? Aliyemleta pamoja na mwanasheria achunguze miamala. Huyu ni kweli aliletwa kwa ajili ya kucheza mpira au kuna watu walikuja kupiga? Kwa sababu hizo pesa ambazo unamsajili Jobe zinaenda nje ya nchi. Zinaenda nje. Kwa maana yake mzunguko wa fedha katika nchi unapungua. Kwa maana yake mwanasheria lazima angalie wa serikali. Hao watu wanasajili, je, fedha zetu hazipunguzi ndani ya nchi? Kama zinapungua maana yake huyu maana yake anadondokea kwenye kosa la uhujumu uchumi.
Anahujumu Simba Sports.
Sio Simba anahujumu taifa. Kwa sababu hizo pesa ukiwa nazo kimpa Jobe akipeleka kwao, pesa ni mali ya serikali. Hata kama Simba anatoa, lakini pesa ni mali ya serikali. Ndio maana ukichana pesa unashtakiwa. Kwa kama pesa amepewa Pao Jobe akapeleka kwao, tafsiri yake maana yake fedha katika nchi zimepungua za kigeni.
Amehujumu uchumi.
Kwa maana yake umehujumu uchumi. Kwa unadondokea katika kosa la kuhujumu uchumi. Ndio maana namtafuta ambaye aliyemleta na ataandika hiyo barua. Niko serious, nitaandika hiyo barua. She, fedha zimepungua.
Arie
Aliyemleta Pao Omar Jobe namfungulia, naandika barua kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Angalie, angalie, angalie. Kwa nini unamsajili mchezaji ambao Mbagala pamoja na Tandika wapo? Fedha zetu zimeondoka, zimetoka katika nchi yetu. Mmempa Pao Omar Jobe amepeka kwao. Kwa maana yake fedha nyumbani kwetu zimepungua kwa ajili ya huyu mtu. Ni nani amefanya vinasaba vya kutengeneza huo mnyororo wa uchumi?
kuna watu
Hao watu hao watatusaidia. Tunataka kunyoosha mpira wetu huo hivi. Tunaanza kuwanyoosha hao ambao wanaitwa wachezaji hao, kina Pao Majobe, wakina sio Bakari Sala, sio hata kina Sawadogo. Wachezaji ambao maskini ya Mungu wanakuja kushusha hadhi ya ligi yetu. Ligi yetu maana yake nafasi ya 6, tunahitaji wachezaji wakubwa.
quality player.
Yes. Unahitaji wachezaji wadogo na ligi yetu, watu ambao wanaona watatamani kuja kucheza. Leo Haaland amuone sasa, kwa sababu engineer amegonga kwa Haaland. Haaland amuone Pao Jobe, atakubali kuja?
Sio hamna ushindani. Kumbe sio hamna, anajua kumbe hamna ushindani, kumbe sio ushindani tu, kumbe kuna watu wachache Simba ndio wamesababisha waonekane ligi haina ushindani kwa sababu ya kuleta wachezaji wadogo. Ndio maana mwaka huu tunawaambia wasipokuwa serious
Wasipokuwa serious.
watacheza playoff.
Leo wana kikao na Mo.
She, nani? Wana kikao kipi brother? Wana kikao kipi brother?
Semekana leo wana kikao
She, wana kikao kipi?
cha kujadili
Unajadili nini? Kuna timu yako.
maendeleo ya timu.
Yaani Mo ndo asajua wachezaji hao wako nafasi ya tatu. Mnaenda kujadili na mtu ambaye amatia maumivu. Kweli? Viongozi wa Simba kama wako serious, wajadili na wanachama wao, wote kikao cha zao wanachama, wajadili. Hao ndio wenye timu. Mnaenda kujadili na mtu ambaye amesajili wachezaji mko nafasi ya tatu.
Anaweka pesa.
She, pesa sifanye masiara. Yaani pesa ndio umetepa Majobe. Fedi. Mnata Miquissone anazurura, hana timu, tumwambie ni kibonge hana timu anazurura.
Kibonge.
Kibonge hana timu anazurura. Amecheza hapa, sema hana matokeo. Hawako serious. Timu ambayo iko serious. Hawako serious. Na sasa natuambia TFF mwakani hatuhitaji kama timu haiko serious. Wacheze vile vile wabaki siku dakika. Kwa sababu mwaka huu kama sio huruma za marefari, Simba ndio timu inaongoza kupiga penalti nyingi mwaka huu. Penalti 11. Saidia wamepiga penalti 8 peke yake. Kwa ndio timu ambayo imependelewa. Kwa wasipokuwa serious maana yake watapendelewa. Kama wako serious watashuka. Watashuka. Na wasipokuwa serious mwakani tuna double vipigo. Mwaka huu tumepiga bao 7, mwaka huu tutapiga bao 14.
14.
Kwa sababu wako serious.